Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano, wiki ya 26 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha nabii Nehemia sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa 8, na somo letu la Injili ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 9 mstari ule wa 57 hadi ule wa 62. Wapendwa wana wa Mungu, baada ya kuyasoma masomo hayo mawili, ni kualike sasa tusafiri sote katika tafakari hii yetu ya leo ambayo imebebwa na maneno haya: ni heri ukawa baridi au joto kuliko kuwa vuguvugu katika imani. Wapendwa wana wa taifa la Mungu, imani ya mtu husema yote kuhusu maisha ya mtu. Imani sio kitu tuwezacho kukiona kwa macho yetu ya nyama na kukipima ukubwa, kimo na upana wake, bali imani huonekana katika maisha mazima ya mtu, ikiwa ni pamoja na changamoto zinazobeba maisha hayo ya kila siku. Nathubutu kusema kwamba sisi tulio wengi kama Wakristo na Wakatoliki, kwa kiasi kikubwa tu Wakristo wa majina tu, na wakati mwingine Wakristo wa Jumapili. Tunafika mahali na kumfanya Mungu wetu kama kituo cha msalaba mwekundu. Tunamhitaji Mungu pale tu tunapobanwa na matatizo, na hata katika hali ya matatizo tunajitoa kwake kwa masharti fulani. Wapendwa katika Kristo, masomo yetu ya leo yanagusia kwa kiasi kikubwa nini maana ya imani na kuishi imani hiyo. Yapo mambo makuu manne tunayoweza kujifunza kuhusu imani kutoka kwenye masomo yetu ya leo. Kwanza kabisa, imani ya kweli sio kuwa waaminifu kwa tamaduni zetu kwa vile tu zilishikiliwa vizuri na wazee wetu kiupofu. Wakati mwingine mila zetu na desturi ni mkusanyiko wa viaminika kimazoea ambavyo mwisho wa siku havina uhalisi na uhusiano wowote na hali halisi ya ukweli huo. Mazingira kama haya wakati mwingine yanakufanya kuwajibika kulipopita kiasi pasipo kujielewa. Mwisho wa siku tunakuwa watumwa na sio huru tena. Hali hii tunaiona katika somo la kwanza, Nehemia ile sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 8. Maandiko yanatuambia hivi kwa mstari ule wa 5: nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Nehemia ile sura pili mstari ule wa 5. Tunaona jinsi gani mtu huyu anavyokuwa na shauku ya kuujenga mji wa makaburi. Lakini tukumbuke kwamba mara baada ya kufufuka Yesu, malaika wanawapa ujumbe muhimu wanawake wale waliokwenda kaburini na kumkosa Yesu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa.
Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, anawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha kuwaambia. Mwinjili Mathayo ile sura 28 mstari wa 5 hadi ule wa 7. Hivyo ndugu yangu, imani yetu leo inatuelekeza kuwa Yesu huyu aliye shauku yetu tunakutana naye Galilaya na sio makaburini. Galilaya yako ni hapo ulipo kadri ya wito na utume wako. Ishi vyema hapo ulipo na timiza yote na hasa yale madogo madogo kwa upendo na unyenyekevu mkubwa. Hapo utakutana na Yesu. Jambo la pili tunalofundishwa leo kuhusu imani ni namna tunavyochukulia ufuasi wetu. Je, swali, ninakiri kumfuata Yesu popote alipo kuwa kama upepo na bendera? Swali la pili, je, katika ufuasi huo natambua mapaswa yake? Tatu, je, nipo imara na nitakuwa imara katika nyakati zote na hasa zile nyakati za sintofahamu? Yesu anampa angalizo mtu yule aliyekutana naye njiani na kusema yupo tayari kufuatana naye kokote atakapokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Mwinjili Luka ile sura 9 mstari ule wa 58. Kwa maneno mengine, Yesu anatuambia hakuna maslahi yoyote kibinadamu zaidi ya maisha ya umilele kutoka kwake. Kama ni suala la utajiri na kuwa na maisha mazuri, sio kipaumbele katika ufuasi wetu kwake. Na maandiko yanatuambia, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mwinjili Mathayo ile sura 6 mstari wa 9. Kazi yetu ya kwanza ni kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni, na mengine yote tutapewa kwa ziada. Mengine yote ya ufurahiayo moyo wetu ni matunda au tokeo la kutafuta ufalme huo wa mbinguni. Jambo la tatu tunalofundishwa leo kuhusu imani ya kweli ni utambuzi wa kweli na kujua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Bila shaka hakuna asiyekuwa na hofu ya kifo, ila kifo kipo, tupende au tusipende. Kifo ni somo lililositishwa kwa muda tu, tungali tunapumua, lakini lazima kulisoma na kufanya mtihani wake. Ufaulu wake unategemea tunavyojiandaa kila siku kwa kuomba kifo chema. Na kama umezaliwa, basi ipo siku utakufa. Kwa hiyo katika uhalisia wa kifo hatupaswi kukiogopa. Yatupasa kuishinda hofu ya kifo ili tuwe tayari kukipokea kifo kama njia pekee ya kuishi umilele tunapojiandaa leo hapa duniani. Hakutakuwa na maisha ya umilele bila kupita katika fumbo hili la kifo. Hivyo Yesu anamtoa hofu ndugu yule aliyetoa hoja ya kwenda kwanza kumzika baba yake ndipo amfuate. Na Yesu anamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mwinjili Luka ile sura ya 9 mstari wa 60. Je, swali, Yesu anatukataza kuwazika ndugu Marafiki, jirani zetu au wazazi wetu? La hasha. Kufanya hivyo hasa kwa wazazi wetu, atakuwa anaenda kinyume na ile amri ya nne ya Mungu, yaani waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Baba Mungu wako. Kitabu kile cha Kutoka ile sura 20 mstari wa 12. Yesu anachotaka kutuambia ni kwamba kifo ni ukweli usiopingika, na hivyo shughuli zake zisiwe sababu ya kuto kupokea ujumbe wake wa uzima wa milele. Na jambo la nne na la mwisho tunalofundishwa leo kuhusu imani ni kule kuwa na msimamo thabiti wa wito tulio nao na kile tulichoitiwa. Hii ni moja na kutokuwa kigeugeu na kutazama nyuma tulipotoka kwa malengo ya kujaribu tena. Narudia. Hii ni pamoja na kutokuwa kigeugeu na kutazama nyuma tulipotoka kwa malengo ya kujaribu tena. Wengi wetu baada ya kubatizwa tumerudi kuishi maisha ya kipagani kabisa. Wengi wamekuwa washirikina wa kupindukia na kuongozwa na nguvu za giza, ili hali tumejivika visakramenti mwili mzima. Katika hili Yesu anatupa angalizo na kusema, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyumba hanifai kwa ufalme wa Mungu. Mwinjili Luka ile sura ya 9 mstari wa 62. Kwa maneno mengine, ni heri kuwa baridi au joto kuliko kuwa vuguvugu katika imani. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Mwinjili Luka ile sura 9 mstari ule wa 58. Tuombe. E Yesu, nipe nguvu na neema ya kuinuka tena pale ninapodondoka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatano njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe ili watu wa kwanza kupata habari hii, comment na mwisho tusiache kumega mkate pamoja. Asante.